Sisi kama Waislamu ni sehemu katika jamii ya wananchi katika mkoa wa nini wa Shinyanga, si ndivyo hivyo? Kwanza niseme Uislamu wako usiwe ndio sababu ya kutoshiriki baadhi ya mambo yanayohusu nini jamii. Yanayohusu jamii shiriki kama mwananchi. Yanayohusu jamii kama yatakinzana na maelekezo ya dini yako, jiweke nini pembeni. Sijui unaelewa vizuri. Uislamu wako wewe usikuziwie kushiriki katika mambo yanayohusu jamii. Lakini kama kutakuwa kuna mambo yanayohusu jamii yanakwenda tofauti na mambo ya dini, unatakiwa ufanye nini? Ukae pembeni. Sasa kuna kadhia imetokea. Imamu wetu Ikonokele Ustadh Hassan kabla ya kuanza darasa letu alinipigia simu hapa akasema ametengwa, ametulijwa kwa kijijini. Umetulijwa yeye. Kwa nini? Sikutulijwa tu, nimeambiwa nitoe na shilingi 70,000 nilipe faini, na tayari kengele imeshagongwa na watu wametangaziwa. Kwa hiyo mawasiliano ya ustadhi wetu hivi sasa pale kijijini na wanakijiji pale kuanzia jana yamefanya nini? Yamesimama. Na yeye ni kiongozi wa dini. Kwa sababu gani? Ndugu yetu Bwana Ali Amar kule ana mgodi wa dhahabu, na kuna mmoja katika wasimamizi wake, kuna jambo alilifanya nafikiri likasababisha hao wanakijiji wamtenge na kuzuia watu wasiendeleze huduma za mradi pale. Kwa kuwa yule bwana aliyotengwa ni Muislamu na Hasani kama Muislamu alijua kutengwa kwake kutamfanya asije kushiriki na Waislamu wenzake, hasa siku za Juma, maana wanaambiwa asishirikishwe katika jambo lolote na wala asishirikiane na mtu yoyote, na atakionekana huyo mtu ashirikiane na huyo, basi na yeye kafanya nini? Katengwa. Bwana Hasani kama kiongozi wa Waislamu alikwenda kumuona huyo ndugu na kuongea naye na kumtafadhalisha ili aepukane na mambo ya mzozo katika jamii. Kwa hiyo yule bwana akashawishika kwenda kulipa shilingi 100,000 ili kujinusuru na kutengwa. Jana kaitwa, wewe bwana, tunasikia ulimfuata yule bwana tuliyomtenga ukampa maelekezo aende sio akashtaki polisi. Kaambia hapana, mimi nilimuomba asiepukane na jamii, alipe faini ili muamala afanye nini uendelee. Hayo masuala ya kumshawishi kwenda polisi mimi sikuyafanya, toka nje tukujadili. Katoka nje, baada ya muda, bwana njoo, tunasema hivi, kuanzia leo hii umetengwa na ili uendelee na sisi unatakiwa shilingi 70,000. Sasa ananiuliza nifanyeje? Kwa sababu hawa mabwana huku hutokea hawajali leo ni Ijumaa wala hawajali nini. Na hawa Waislamu wenzetu wa kule wanachoona kilicho muhimu kwao ni swala nini la nzengo au nini gunguri. Siku ya Ijumaa mwadhini anaadhini, kamanda sungusungu anatoa amri, kengele fanya nini ipigwe. Wananchi wote wanakwenda kwenye nini? Kwenye mkusanyiko wa sungusungu, hawaji wapi? Msikitini. Sasa vitu vya namna hii vinaumiza. Sasa haraka haraka tulimwambia tunaomba uandike hayo madai kwa nini kwa maandishi, ili tuweze kufuatilia tujue nini hatima yake. Si vizuri kusema kwamba Waislamu wasishiriki kwenye mambo nini ya kijamii, kwa sababu kuna mambo mengine yanatuhusu sote, lakini kuna mazingira yanaweza sababisha viongozi watoe matamko yataleta nini taharuki, jambo ambalo si vyema zaidi ionekane kwamba tunasababisha vurugu na kutokuelewana kwa watu. Lakini sungusungu, gunguri ni vitu ambavyo vina pawa kuliko hata pawa ya Mungu kwa wao kule jinsi ilivyo. Maana wanachokitaka wao ndicho, hawasikii cha nani wala nani. Sasa hali ya namna hii nimemwambia tuwe na ushahidi alete kwa maandishi, na sisi kama viongozi tutajua tuende wapi ili kunusuru jambo hili linaleta shida.
Sasa maana yake leo hii akiingia msikitini Ijumaa watu wasifanye nini? Wasiende kusali. Na yeye kama kiongozi, hata kama atakufa Muislamu, maana yake hana wajibu wa kwenda kushughulikia mambo nini ya muumini wake, kwa sababu imetoka nini na kijiji. Hii ni sawa sawa kweli? Kwa hiyo kuna mambo mengine huwa tunaeleza Waislamu, mwe mnatuunga mkono ili tusionekane sisi ni wanafiki. Sio kijijini tu, mpaka mijini humu kuna Waislamu wengine wanajiona wao ni waumini wa manzengo haya. Tunaweza tukatangaza Muislamu nini msikitini hapa, Waislamu njooni, hawaji. Mnamaliza mazungumzo, mnakuta wamekaa maeneo haya haya hawa Waislamu, lakini likipita lile likipenga lile la spika lile, wanaacha kila kitu. Wengine hata kazini hawaendi kwa sababu ya kutikia lile, kwa kuona kwamba wao ndio wana uwezo wa kumsimamia mambo yake na akae vizuri. Sivyo? Hakuna nzengo inayohudumia maradhi ya mtu anapokuwa amelazwa hospitali. Anyoshe mkono kati yenu aseme sisi mahala fulani akiugua mtu nzengo huanza kutoa huduma kabla ya kifo chake. Ni mahala gani? Mniambie, wapi anatokea hayo? Wao wanasubiria mtu imekufa, kisa ni kwenda kuchimba nini kaburi, wakati kaburi kwa namna yote lazima ifanye nini? Ichimbwe. Misikiti yote zamani hapa Shinyanga ilikuwa ina makoleo, ina sururu, ina kila kitu cha kuchimbia, lakini imefikia hatua mpango hakuna tena hivi sasa msikiti wowote wenye vifaa, ila baada ya kuanza kuzindua utaratibu huu vifaa viwepo. Hufikia hatua mtu akaambiwa hakuna ruhusa kwenda kuchimba kaburi mpaka utoe faini labda shilingi 50,000. Muislamu asiyokuwa na mgogoro katika dini, Muislamu ambaye hajachupa mipaka ya Mwenyezi Mungu, Waislamu tukae tusubirie wao watoe nini amri. Hii sio sawasawa katika Uislamu. Sasa ni vyema vifaa vyetu virudi misikitini. Anakufa mtu, wale watu wanasema huyu mtu hatushughuliki mpaka afanye hivi. Vijana wa Kiislamu tumetapanyika. Vijana wa Kiislamu sasa hawaeleweki. Vijana wa Kiislamu hivi sasa mna lawama kubwa sana duniani mpaka mbele ya Mungu, kwa sababu mmejifanya kwamba nyinyi hamhusiki na dini. Mpaka inafikia hatua muangalie nyinyi vijana mlioko hapa, angalieni safu ya mbele, hawa wazee wa kufanya haya mambo ni kina nani? Nionyeshe hapa ni kina nani? Tunataka wazee hawa wao wanakwenda nguzo nane kuchimba. Vitu vya namna hii viangalie, ni hatari katika jamii yetu inavyoendelea, kwamba kaburi sichimbwe mpaka wao waseme sasa nendeni mkachimbe. Hili jambo sio sahihi. Ifikie hatua kama ni kutengwa mtu atengwe kwa mujibu wa sheria za nini? Za dini. Lakini hata mtu akitengwa mujibu wa sheria za dini, ni nyinyi ndimi zimezungumzwa hapa leo. Unamkuta mtu amekusanya genge, anaanza kutukana viongozi, anaanza kutukana Uislamu. Uliona wapi? Uliona wapi? Mnamhukumu mtu unafanya nini? Nani anatoa hukumu? Hukumu ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu. Na vingine Mungu amevisema hapa hapa duniani. Kiongozi silaumiwe kusema lile alisema nani? Mwenyezi Mungu. Unakuta kuna mtu ni Muislamu tangu amezaliwa na Mungu, wengine mmezaliwa pamoja, mmesoma pamoja, mmekulia pamoja, hujawahi kumuona kuja msikitini. Ramadhani geto anakula, unashuhudia yeye ni pombe usiku na mchana, hana lolote la Uislamu. Halafu siku anakufa mathalan, wewe unakuja kutoa shuhuda kwamba huyu ni nani? Ni Muislamu. Kisa anaitwa nani? Ahmad. Kisa anaitwa nani? Muhammad. Lipi la Uislamu? Kwa hiyo tuchunge ndimi zetu. Hili nasema kwamba kila mahala huko atokako, kila kijana anajitambua yeye ni kijana, awe mstari wa mbele kusikia kiongozi wake wa dini anasema nini. Utapuuza ya dini, ipo siku atakuweka kitimoto, viongozi wa dini wakae pembeni wakuache. Huyo mwenyekiti wa nzengo au gunguri sijui na katibu wake na wajumbe wake, hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kuingia ndani akatoa maelekezo, mwili huu uwekwe namna gani, Akatoa maelekezo mwili huu uoshwe vipi, atoe maelekezo sanda hii kateni vipi, mwanandani wekeni hivi, aswaliwe namna hii. Ni nani anaweza kwenye hawa watu? Yule anayekuja kusimamia hayo ya kustiri au kumstiri baba yako, mke wako, mdogo wako au nani, unampuuza. Yule ambaye hajui kushika sanda wala chochote ndio unamuona mtu wa mbele. Tubadilike, na kuombeni sana tubadilike. Na ndivyo ilivyo mpaka inafikia hatua unatokea msiba mahala kwa Muislamu, badala ya kwanza kuleta taarifa msikitini, wanahamasishana kwanza kuleta taarifa kwa nani? Kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, tumepata msiba. Mwenyekiti ndio achukue majukumu ya nini kifanyike. Imamu anasikia taarifa mtaani kwamba kwa fulani bana imefiwa. Hivi kweli inaingia akilini? Yule anayekuja kushughulika na mambo ya sekta yake ya dini anapata habari mtaani, asiyojua lolote, ndio anafuatwa tangu saa 3 usiku, saa 4 usiku. Tubadilike. Hii sio haki kuwa mna tabia kutashambulia mambo unapopatwa na jambo wakati huna utayari wewe kufuata yale tunaelekeza. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yananyemelea, yanatutafuna. Kama halijaguswa, ipo siku litakugusa. Ndipo hapo watu wanahangaika na simu, shehe ni halali eh? Yupo bwana mmoja juzi juzi hapo mwaka jana, kuna mama aliliwa na fisi kwa ndani, nafikiri mlisikia. Yule mama baada ya kuliwa na fisi, mwili wake kugundulika kwa mahala fulani, alikuwa amekwisha haribika. Ndugu na jamaa na marafiki walipokwenda pale na kuona mwili ule, wakaona hapana, lazima tufanye juhudi za haraka, huu mwili fanye nini, ustiriwe. Sasa walikosea, hawakutaka kutafuta viongozi wa dini, wakaenda mpaka viongozi wa nini, wa Gunguri. Walipokwenda kwa wakaambia, kwanza hakuna ruhusa kuzika saizi, muda umekwenda, watu wamekwisha sambaa. Kwa hiyo kama ni mazishi tangazwa jioni ili mzike kesho. Mwili umekwisha haribika, wala haupo moto, upo wazi, umeanza kuharibika. Lakini pili, huyo mtu wenu inaonekana kama vile hafahamiki fahamiki. Kwanza, kwa nini mmehamisha msiba huko mmeleta huko? Tunamjuaje kama huyu mtu alikuwa anaishi vizuri na watu? Kwa hiyo hatuwezi kutoa vifaa vya kuchimbia mpaka tupate taarifa ya huyo mtu aliishi vipi. Baada ya hapo ndio shehe uko wapi? Niko mahala fulani. Wakaja kunihadithia. Nikaambia nendeni pale Takwa, kachukueni vifaa vya kuchimbia, mwende mkachimbe. Wenye kununua sanda waende wakanunue nini sanda. Mwenye kuja atakuja, asipotaka atabaki. Lakini watu 7 wanane Kiislamu hatuwezi kushindwa kufanya nini swala la mazishi. Watu wanane tu inatosha. Hawa wengi ni faida zaidi, lakini wanane tu wanatosha. Wanaweza wakachimba, kama ni mwanaume wanaweza wakafanya nini, wakaosha. Kama hawajui anaweza akasalia hata mtu huyu mmoja, mkaenda mkazika, wala haina shida. Ndivyo ilivyofanyika hivyo. Sasa mazingira kama haya ya mazingira ya mtu kuharibika mwili, Muislamu tusubirie mpaka kesho na anaoza na ameshachukuliwa jeshi la polisi wamemleta, yupo ndani anatoa harufu, tusubirie nini? Nzengo watoe nini? Amri. Na kweli tusipobadilika, haya tunayasema, msipobadilika, tusipobadilika, basi yatawakuta mengi makubwa na makubwa zaidi. Hatuwezi kusema Mwenyezi Mungu ape mtihani huo, itakuwa ni shida. Na Mungu leo ni Ijumaa, tunaweza tukasema hilo na Mungu akubali, lakini hatuwezi kufanya hivyo. Naomba vijana mtambue kwamba baba zetu na babu zetu tulikuwa tunakaa nao hivi sasa hawapo. Tuliobakia ndio kama mababa na ndio mababu katika familia zetu. Sasa tujiongeze. Nyinyi ndio mna lugha za kujiongeza. Nawaambia vijana mjiongeze. Ujana upo tu, lakini unakwenda kwenye nini? Kwenye uzee. Shida zipo tu. Unauhitajia Uislamu ukitaka usitake. Kwa hiyo kuuweka pembeni na kuona ni kitu hakifai, basi elewa kwamba unajiandalia matatizo. Hii ndiyo ripoti nataka nitoe muifahamu. Lakini mwisho, kabla tujaomba dua, Huu ni mwezi wa Rajab, ni mwezi mtukufu sana katika miezi minne aliyoiteua Mwenyezi Mungu. Mwezi huu una matukio makuu mawili. Tukio la kwanza ni safari ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Miraji, Israi na nini na Miraji. Lakini katika Israi na Miraji ndipo ilipofaradhishwa swala tano. Hizi tunazoswali zimefaradhishwa ndani ya mwezi huu, na safari hiyo ilikuwa ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo angalau hata ya mawili ujue kwamba huu mwezi ni mtukufu, ni mwezi ambao ndio alisafirishwa Mtume safari ya kimuujiza kwenda mpaka mbinguni, lakini safari hii ndiyo tuliofaradhishiwa nini? Swala tano. Sinatosha hiyo? Inahitaji uwe mufti, na hata baadaye ukiulizwa utashinda kusema. Maana sisi tupo watupu kwenye mambo ya dini, tupo watupu kwenye mambo ya dini, lakini kwenye mambo mengine tuko vizuri. Sasa angalau machache machache haya tufanye nini? Tuyahifadhi. Mwezi huu ni mwezi wa Rajab. Ukimuuliza mtu mwingine, bana, huu ni mwezi gani? Ah, hii ni Februari. Hiyo ni rahisi, lakini Rajab ni ngumu. Basi huu ni mwezi Rajab, ni mwezi mtukufu katika miezi minne, lakini ndiyo mwezi ambao Mtume alisafirishwa kwenda wapi? Israi na nini na Miraji, na huko ndiko palipofaradhishwa swala tano. Inshallah, naomba kabla tujaomba.